Tena mtazamaji katika KTN Burudani TV, show ni Lembe Lembe. Kwa majina naitwa David Oyuke aka Black Skills. Tuko na JW, tuko na Miriam, tuko na Ken. Na tunaongea kuhusu wanaume ambao wanachapwa mabare, mabuti, sufuria zote zote tu.
Teke.
Mwiko, vijiko.
Mazee, kuna story sad sana nilikuwa nimecheki na umse alikuwa anahojiwa kuhusu story kama hiyo. Alikuwa anasema time fulani alikuwa amelala kwa kitanda, akapata tu bibi yake amemwagia sulfuric acid kwa sura.
I saw it.
Kukimbia hivi kutoka kwa kitanda kulikuwa na maji, akaweka na mawaya ya stima, akatoka akaelectrocutiwa.
Ameka stima.
Huyu ni mwanaume anasema hizi vitu zote, unajua. Na nilikaa nikajiuliza, whether wewe ni mwanamke ama wewe ni mwanaume bana,
You don't deserve that. You don't.
nini udrive mtu? Can you get so angry ujustify kitu kama hiyo?
Kwanza hata hiyo si anger, hiyo ni bitterness.
Ni bitterness.
Hiyo ni bitterness.
It's true. It's true.
You know, you people,
I saw that na nilisikia vibaya sana. If a woman, yeah, niliona hata nilikuwa namsikiza, I think on radio sometimes back.
Uliiona pia? Yes.
I was just listening to him and I was like, anyone who does that is a devil.
Yes.
For real. No one deserves to go through such pain.
you know, to me, yeah.
Utachukuaje acid unamwagia mtu kwa uso? This is someone you've lived with, umeishi naye, unamjua. If you feel it's too much, see, you just walk out. Pole pole tu bila kukos. Like that guy, unajua vile nilimwona face yake iko deformed, of which it was not good.
Kabisa.
Yeah. It was
Ken, ukifanyiwa vitu kama hizo unaweza pata urahisi kusamehea, unaweza fanya nini?
Sidhani kama nitakusamehea ukinitendea. Unaelewa? Lakini naweza kakuavoid unitendee. Nitakuona kabla unitendee.
Uko sure utaiona kabla ifanyike?
Yes.
As in utangoja happen
How?
Aje, utaona aje?
ndio.
Mwanamke ukimtongoza, kuna vitu zenye anaongea na kuna vitu zenye anafanya zenye zinafaa zikuonyeshe huyu mtu ako hivi.
Hey, hapana, that's not true. Acha nikwambie,
But for this guy story, nilikuwa
Wacha nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize.
hiyo I'm sorry I beg to differ.
hakujua.
Hapana, Ken.
Nisaidieni, nisaidieni nimalize.
I had no idea.
Ah, maliza.
Wacha ongea.
Huyu alitendewa sababu, unajua sisi tukipenda, tuko na makosa fulani kama wanaume tukipenda. Tunapenda kupenda. Sisi si kama wanawake. Na hiyo ni kitu wanawake hawajai gundua.
Hiyo ni makosa kweli, lakini kupenda kupenda zaidi
Yes, hiyo ni kitu wanawake hawajai gundua.
Si makosa.
itakuwaje makosa?
Si makosa.
Ni makosa sababu ukipenda kupenda unapoteza akili ya kuangalia yale, let me use English, like you don't pick the units that you're supposed to see when it comes, you don't see the characters.
You don't see clearly.
You're getting, you're only seeing.
But I think when you love someone, you'll just know.
Thank you. That's why that's the point.
Because let me tell you, funny enough.
You'll have studied that person na utakuwa unamjua, unampenda, unamjua na tabia zake.
No, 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 no. No, no, kuna mahali Miriam.
Hata kama ni kitu anaficha, we mwenyewe utafeel there's that thing, instinct zitakwambia.
Mimi naongea kama mwanaume. Mimi naongea kama mwanaume.
Wacha kitu fulani Ken.
Wewe unaongea kama mwanamke.
Ken, kitu fulani unichekesha mimi ikija mambo kama hizi.
Mimi, yeah. Yes.
Unajua Biblia, Yesu alipenda Judas sana.
Alipenda sana sana sana.
Yeah, by the way,
Alipenda sana.
Akamsaliti.
Imagine. Uliona vile kulienda.
Unaona?
Akamsaliti.
Findu
Unaona?
Na huyo ni mwanaume.
kuchenja anga. Eh?
Ehe.
Na huyo ni mwanaume.
Ehe.
Sasa kuna mahali umeruka.
Ehe. Wapi?
Kuna mahali umeruka.
Wapi?
Samson alipenda Delilah.
Mungu mwenyewe,
Ba, Samson alipenda Delilah.
Mungu mwenyewe alipenda Adam. Adam alifanya nini? Alikosa kutii maagizo ya nani?
Ehe.
Nani alifanya Adam nani?
Na,
Ni Eve. Ni Hawa.
Sasa ndio hapo ndio ninaelekea.
Ah.
Hapo ndio ninaelekea.
Wewe unampatia point anataka huyu.
Sasa hapo ndio ninaelekea. Sasa sababu mmenipatia mfano ya nani? Kabla niwaletee Adam, ya Judas.
Judas, Judas.
Sasa pale tangu venye Adam alifanya makosa kwa Eve, Mungu alituletea mifano mingi kuhusu kwetu sisi wanaume venye tunafaa tusikize wanawake. Na kuna mahali alitusaidia akatufungulia macho, akatumia Abraham. Abraham aliishi miaka nyingi sana kabla azae mtoto. Sorry kwa Waislamu, tunatumia Kikristo kwa hii mifano. Alitumia Abraham, Abraham alichukua miaka nyingi kabla apate mtoto. Kuna mahali alifika akaona, nikichukua hii step kabla niongee na bibi yangu inaweza leta shida. Lakini akifikiria hivyo, bibi yake alikuwa ashaona.
Alikuwa ashaona mbele.
Ashaona, huyu mtu kupata mtoto yamsumbua.
Wacha nimpatie go ahead. Ah, we ukitaka kuzaa na yeye, zaa na yeye. Nimekupatia nini?
Lakini imagine situation kama hiyo Abraham angechapwa.
Ruhusa. Lakini sasa
Imagine, sasa imagine angechapwa.
Akiuliza hiyo swali.
ndio hapo sasa ninaelekea. Kama angechapwa, kuna issue mbili tungekuwa tunaongelea saa hii. Either Adam angekuwa alidivorce Sarah completely.
So hii generation haingekuwa according to the Christian.
Unaona?
Hata issue hata tungekuwa hapa, yeah.
Ama exactly. Ama angezaa bado na angeishi kuchapwa.
Okay. But you know something you mentioned, eh?
Aya,
I wanted your character because funny enough, mimi imenihappenia twice, like somebody I dated and somebody I actually married.
so hii ni kitu haijafanyika na mtu mmoja, imefanyika na watu wawili.
Watu wawili. And both of them had very different characters,
Okay, wacha nikuulize swali.
Aha.
although there were trigger points like anger issues. Like I remember, as you're saying, mketi muongee, kwa naambia like kuna kitu from your past unakimbiza yenye unataka kumtolea nao stress. Una get hiyo unaingia kwa relationship na uja heal from your past relationship. That was a trigger point for sure.
Na wacha nikuulize, au kuweza kuona hizo vitu ama uliziona lakini ulijaribu kuzirekebisha?
No, by the time niliziona ni already isha happen. Unaona isha happen ile ya
So that duration yenye mlikuwa mna date before mwanze kuisha, hukuwahi ona any sign?
I did not suspect. No, not at all. Not at all. And another probably trigger point ni, funny enough, ni pombe. Like I don't remember any of them like wakinigonga ama nikifight tukiwa sober. Funny enough, it happens. But then it unasema ati about kusameana ni ngumu because ina happen once, inaanza but ile elevate coffee tu tata, unasema ai, maybe zake zilikuwa zimeshika, inakuwa mangumi ting ting, ah, maybe ni vile jana tuliona boxing nini, alafu tata inachukua mavitu dede.
So ulivumilia kofi, ukavumilia pili.
Sasa ile I remember for me kwanza ile nilikuwa na date, breaking point yangu ni alivunja mlango ya bafu. Nikioga akanika chini akanifeed sabuni.
Aha.
Sasa nilikuwa nashindwa for
Wow.
You went through all that.
real. Yes. Sasa nashindwa ni juu nilikuwa naongea vibaya, nasafisha.
Mpaka unaanza kuona wewe mwenyewe ndio ulikosea mahali.
Nilikuwa na this extreme. Like maybe nakosea mahali.
Sasa hiyo unagonga umetii tu, unagonga pia.
Also uko kwa bafu because of what they do mostly, they'll find you in a vulnerable position. Most of them ukiwa umelala, kama unasikia tu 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 tu, so you don't know what's happening.
Yeah.
Kama unaona wewe ukiwa kwa bafu, of course. Yeye amekuja, yeye wewe unaendelea mambo yako, yeye anakuslide.
Yeah. Amekupata off guard.
Anakuslide uko chini, so hapo uko vulnerable. Yeah.
Kuna kitu wanaume, kuna kitu kwa hii topic, kuna kitu naweza penda kusensitize. Wanawake wanafikiriaga ati mwanamke ni nguvu. Hizo hao wanaume wanapiga gym, wanafanya nini? Hapana. Msemo wa mwanaume ni nguvu, nguvu ni akili. Mwanaume naturally amejulikana kuwa is the best thinker in the society we live in.
I don't know, but
No, that is something. Okay.
Unaogopa kwenda kuchapwa nyumbani.
That is no, these are the things that make some at times people be like, you create
Ah, nakuona sana.
lakini nimeona wanawake wengine, in fact hata ukiangalia hizi vitu za mipimo ya akili, mambo za IQ nini, wanawake wengi sana wako hapo.
unnecessary debate. Okay, si tunaenda na general perspective duniani. Tunaenda na dunia. Tukisema tunahesabu wanaume na wanawake na tuhesabu matendo ya wanaume na wanawake, wanaume bado wanashikilia meza. Kama the richest men unapata top maybe 50, wanaume bado wako pale, hakuna mwanamke anaingia.
Lakini hiyo si ni juu ya inequality na equity of resources.
Sidhani ni inequality, sababu hakuna mtu amekataza wanawake kufikiria na kuzindua kitu ya kutengeneza pesa. Hakuna mtu amekataza mwanamke kukua Jeff Bezos.
But I think ni, anyway, it's an empowerment thing.
Unaona?
Look at this situation.
Unaona?
Tuseme ni kama restaurant, eh? Kama restaurant mwanaume amekuja na mwanamke ambao si mwanamke wa kawaida. Like si work the usual. Like maybe uko na wife umekuja na msichana mwingine.
Yeah.
Do you know wife yako akikuja na marafiki wako wakuchape wakutoe nje, no one will bother. But wewe ukisikia ati demu wako kwa place fulani, huwezi enda kumchapa, jaribu.
Achali fulani.
Hata by the time unapiga kelele ukifika kwa meza umebebwa juu juu na mabouncer. So unaona? It's
Okay, ni kitu society inajaribu kutu ni kitu society na actually sasa mimi naweza sema na blame society because society inajaribu kutufunza na kutusukuma kwa ukuta tuelewe kuwa mwanamke anaweza fanya kitu mwanaume anaweza fanya.
You blame the society for that.
Na hiyo ni uongo.
Ni uongo.
Na unajua, in fact, vile umesema, si mbaya mwanamke kufanya vitu ambavyo labda wanaume wamezoea,
Hiyo ni uongo. Yes, si mbaya.
Si mbaya.
lakini tumeifanya ikue hata zile vitu mbaya wanaume walikuwa wanafanya pia sasa
Sasa pia wamezidi,
Okay, wacha
wanawake wanaweza fanya vitu
wamesurpass mahali wanafaa.
nikufafanue. Si vibaya kusema mwanamke anaweza fanya kitu mwanaume anaweza fanya, lakini ni mbaya kusema mwanamke anaweza fanya kitu mwanaume anafanya zaidi kwa uzuri.
zaidi.
Yeah, by the way, yeah, lazima specify kwa uzuri. So wanasema, "Oh, you think
Zaidi kwa uzuri.
Unaona?
men can cheat? We can cheat better."
Yes.
Mimi
Better.
Exactly.
I've sat in a forum wanasema hivyo.
You know?
"Oh, you think sasa unaona hata hii topic ya leo, mnafikiria wanaume mnaweza tuchapa?
Yes.
Si tunawanyorosha, my friend."
Tunaweza kawachapa zaidi.
Yeah.
Unaona?
But from what I know, I think inafaa kukuwa like unafaa kujua kama mwanaume, mwache tu akuwe mwanaume because alishakuwa mwanaume, you can't change that.
And now when we come to
So we pia lens, maintain those lanes. Huu ni mwanaume, kuwa na limits, jua ni nini unafaa kufanya na nini hufai kufanya naye. Kama huwezi piga tu mwanaume hivyo.
Miriam, tuseme ya kwamba labda ungegundua, God forbid, mother alikuwa anapiga budako, alafu kuja kurealize, what would go through your mind?
It will be very unfortunate, by the way. I think naweza kaa tu na huu mother nimuulize tu shida ilitokea wapi, tujue vile tutasaidiana, because from me looking it at in a Christian perspective, kuraise tu mkono utakuchapa tu mtu ni mbaya, but sasa kuchapa man is even worse. Utaanzaje kuchapa mwanaume kwa nyumba? Alafu mi maybe mi ni mtoi, niko hapo naona mamangu anachapa babangu. It's a very bad picture.
Zozote tu.
Both sides, it's a very bad picture kuona violence in the house, like your parents are fighting each other.
Either ways, yeah.
Si kitu poa, hata nyi mkigrow up haitakuwa safe for you guys. Yeah, so
Unaweza report fellow dem akichapa boy?
naweza report haraka sana, haraka sana, because for me, from what I know, it's something very wrong. Yeah, it's wrong to fight anyone, iwe ni mwanamke, iwe ni mwanaume, ni mbaya. So these things, I think in the society watu wanafaa tu kubalance hii kitu. Watu wasinyamazie ati we ni chali umepigwa, so unapuuza ati ah, huyu mwanaume anapigwa na mwanamke. We should balance these things because hata mwanamke ukichapwa on this other side, it's bad. Same as the man also, akichapwa pia huku ni mbaya. Violence is violence. Yeah, imatter kama ni boy ama dem amechapwa, it's violence.
JB, ulikuwa unasema kusamehe itakuwa ngumu in terms of ikifanyika once unaweza sema sawa, lakini kitu ikifanyika mara mingi unaweza sema hii ni noma.
Yeah.
Lakini nataka tu kuona vile wewe ufikiria. At there times wewe hujiuliza hawa watu wawili wakirudi kwa maisha yako unaweza fanya nini? Ushaijiuliza maswali kama haya?
As in, okay, maybe to answer you, it's possible somebody mrudiane ama mwache.
Even after all that?
Yeah, I mean, it's not easy sababu unataka kwenda kumrudia alafu beste yako anakuja anakuambia, "Wa, jana kumbuka vile tulipiga story uko
Mlipiga?
Uko like, we unaona, ulicheki vile Man U ilichapa Arsenal huko,
The word piga ndio ina stand out ya trauma. Chapa.
Pigwa tena.
Because I mean, it's for real, it's trauma. For real, like sometimes you dream about it. Especially for me, trauma ilikuwa since ilikuwa elevating, huyu mse atafanya nini next? Huyu mse atafanya nini next? And then you meet people who wanaambia, "Oh, alichukuliwa kisu, huyu alichukuliwa nini, blah blah." We watch it on the news, mtu ame transformer imekatwa mwingine.
Transformer imekatwa, ya.
So it's si rahisi, si rahisi, but it's, I mean, it's possible probably with counseling, prayers. I mean, if you're a prayerful person, yeah. But
And for you, are you really
na
it's not easy.
willing to do it, like forgive?
No, forgiving, yes. Whether I'm going back, yeah, hiyo ni story ingine.
Hiyo ni story ingine. Hiyo ni story ingine.
But forgiven, yes.
Forgiving. Oh, for forgiving it's
Ken.
I've forgiven.
okay.
there's something women don't know. We not reporting you people beating us doesn't mean we are cowards or we are not men.
Yeah, that's true.
We are men. A real man will not report domestic violence.
Are you sure? So JB is not a real man?
I'm telling you the truth.
JB is
A real man will
No,
not a real man.
not.
JB took time. Ask him. He didn't report on the second beating or first beating, basing on what I've heard.
Is it true?
Yeah.
It is something that grew. Now, for a man to reach a point of reporting, sababu umeona kifo. Na kuripot juu umeona kifo si sababu umeogopa, sababu kuna responsibility yenye inakuangalia. JB has children. You get that point? So to me, I can say, I'm talking as a person who has ever been a breadwinner. My parents left me with these sisters whom I took care of. And at a point they used to fight themselves. And at a point I used to beat them when I see they are too much. I can use that as an example. So I feel JB, I used not to talk my problems in the house. I was not married, but I have these two sisters that I'm taking care of. So my difference with a married person here, conjugal rights. But ikuja responsibility, tuko at par.
You're there.
So these people used to fight. Kuna vitu zingine walikuwa wanafanya, siwezi hata ambia beshte yangu, siwezi fanya nini. You're getting the point? Now, as a man, kuna vitu hatuwezi ongea. I'm trying to imagine I'm JB.
Bibi yangu ananipiga, bibi yangu anafanya, tumezaa naye watoto. There's that part, watoto. Leave the wife. There's this blood you have.
Itakuwa ni
Just to answer you, the reason even you report is because you're also protecting even the kids.
Tukiwa tunamalizia,
The reason I'm saying that is because I recently lost a colleague, namjua. Clearly they used to be in a violent relationship.
Yeah.
Yeah, unaona. So huyu mwingine out of anger or self-defense akamdunga kisu. Ended up in death. This person is being investigated. Unaelewa? So even as a man, mi nikichapwa, and then ifike mahali niko like, ah, Ken aliniambianga mazee akirusha nirushe.
Yeah.
Nirushe vibaya ama nirushe kitu.
Yeah.
Alafu nimuumize for life ama I mean, akufe nifunge jela, watoto wanafanya nini?
Yeah.
So I mean, seeking help and reporting is not protecting, it's not si mimi naogopa, it's protecting the family.
Yeah.
I'm protecting you as well.
Yes. It's the family you're forwarding. You're forwarding for help.
Ni your responsibility.
Yes.
Unajua, ni your responsibility.
So hapo ndio sasa unakuja kuangalia, unakuja kugundua a man is the breadwinner of any family. So reporting, it's not cowardizing. Reporting is not humanizing. Reporting is not like a coward. Reporting is like you're trying to like now to get this thing like a ceiling to protect the entire family. One is when you report to a police, I'm sorry that our police are just listeners. But the point is, yeah, na kucheka.
And na watu wa kucheka.
That's why I'm saying they are just listeners, because they listen. If it's happy to them, watacheka. If it's sad to them, watakusomea. Unaona? So the point is, they are supposed to have counseling department for marital cases. You're getting the point?
Yeah.
So that ukileta kesi kama hiyo, unaforwardiwa kwa ile meza. Kama sasa nikienda kwa police station niseme driving license yangu imepotea, si huyo atanisainia.
Kuna mahali utapeleka.
Ataniforward kwa wapi? Kwa marital nini?
But kutetea polisi kidogo, sometimes why it's hard for them, kwa sababu most of the time kuna wenye walikuwa helpful, but most of the time una report bibi yako ama demu yako, ukishaona reality imekuja kuchukuliwa na wacheni huyu huyu, wacheni.
Oh, kuna ile feeling ya
Alafu unajua wewe ndio victim, ukidrop cases ni hivyo. You understand? Pia hapo kidogo sio uko sawa.
Aya, najua tunaweza ongea kuhusu hizi vitu sana. Na of course ni vitu passionate. Unajua ni vitu zimetuumiza na zinaumiza watu wengine. Lakini juu ona muda umetupatia kisogo, man, itabidi tu tumalize. Lakini labda na sekunde 10 10 10 naweza kaambia watu nini kuhusu violence, especially hii context yenye tumeongea leo. Acha tuanze na wewe, Ken.
Mimi naweza sema hivi kuhusu violence kwa marriages ni msifuatilie kanisa sana, nasema dini sana, sababu unaweza pata mtu si wa dini yako na sababu ya hiyo mpigane. Fuatilia maisha na utu. Inaitagwa human being, just being human.
Just being human.
Unaona? Jua wewe ukichuna unasikia uchungu, hufai kuchuna mwenzako.
Ni ukweli.
Waona?
Ni ukweli.
Jua nikikutusi unaumwa, hufai kutusi mwenzako.
Ni ukweli.
So tukifuata hayo maono, utajipata unaheshimu mwenzako na mwenzako anakuheshimu.
Ah, Miriam.
Violence, violence. Hii kitu msipuuze sana. Like ukiona kuna issue mahali ya violence, you just sort it out. Usinyamazie. It's there and it's real. It's affecting people, both men and women. So watu hawafai kunyamazia hiyo story. Anyway, mahali umesikia, if you can report it well. But usinyamaze nayo, usiache ikuchome peke yako.
JB, labda kwa maboy wanasikia na labda wamepitia vitu kama hizo na wanaogopa, unaweza ambia nini?
Yeah, for me, yeah, it's just advice since nimepitia. When it happens the first time, talk about it. Don't usingoje take long, and then seek help. Usiogope watu kukuchekelea. Seek, jaribu hata pia ukienda kwa counselors ama, just try and seek help. And even as neighbors, as a society, let's not make it like it's a humorous thing. Unaona, unasema, ah, unaiba nani? Yo chapangwa na bibi yake, mnacheka, mna high five. I mean, it's a serious issue that's affecting this country, and yeah. But as a man, take that stand.
Na watu wa learn kuforgive pia.
Yeah, na tusameane basi.
Yeah, msameane.
Aya, mujua kitu fulani, violence ni violence. Haimaanishi uchape mwanamke au uchape mwanaume. Violence ni violence. Eh? Wacha tujaribu kuongea, tusaidiane na tujengane. Ukiumiza mkono, umeumiza mwili. Eh? Hiyo mentality itatusaidia sana. Tutapatana tu katika the next episode ya Lembe Lembe. Jina langu ni David Oyuke, aka Black Skills. Until next time, tuonane.